Customer, twende.
Sio saa hizi, nangoja chali yangu kwanza ndio twende.
Chali, msichana, we ni mtoto wa shule na tayari uko na chali.
Kwani ni vibaya?
Huyo boyfriend yako ana miaka ngapi?
Sijawahi kumuuliza, hata ndio huyo amefika.
Huyu ndio boyfriend?
Pole kwa kungoja sana.
Haki si umekawia, mimi hata nimeanza kuboeka.
Sijaleta kila kitu. Mimi sasa nitaendaje kununua pads? Shika pesa. We, boda, kuja utupeleke.
Mnaenda wapi?
Ndio, ama we sio wa boda?
Ndio, mi ni boda.
Acha story mob, ama niite mwingine.
Ngoja kwanza, acha mbio mzae.
Kuna shida gani? Si haja yako ni pesa?
Iko hivi buda, stori yako na huyu mtoi ni gani?
We fanya kazi yako, story yetu usiingilie.
Boss, mtoto wa shule, hauko serious.
Kama ana shida, shida yako ni nini?
Acha nikuambie ukweli, sheria za nchi zitakufunga.
Sheria gani? Mimi sijamlazimisha, namsaidia na yeye anarudisha mkono.
Kwa mtoi wa shule hakuna cha maelewano, naona ukiishia jela, na sio siri.
Kwani ni vibaya kusaidia?
Kusaidia, unayusu mtoi alafu unasema stori ya kusaidia?
Mimi sina ubaya, fanya hivi, punguza sauti.
Wasee, hebu kujeni msikize ule upuzi huu msee anafanya.
Usiwe hivyo, cheza chini.
Huu ni mtoi wa shule bwana. Unatuaibisha bana. Huu ni kama mtoi wako. Hatuwezi kubali umharibie maisha tukiona. Nawe msichana, vitu kama hizi, kama una, ongea na walimu wako atakusaidia.
Watu kama nyinyi ndio mnatuharibia jina. Huyu msee anafaa vibari.
Zii, hakuna haja ya kumpiga.
Ni kweli, tumpeleke ndani.
Watu kama wewe ndio mnadhulumu watoi wakati huu wa corona.
Mimi sijakosea mtu yeyote.
Hiyo utajulia mbele. Na we msichana pia, hebu pita huku tuende.
Tafadhali, msinipeleke polisi. Baba yangu akijua atanipiga.
Kulingana na sheria ya watoto ya mwaka 2001 kwenye sehemu yake ya 4 inasema kuwa kila mtu na taasisi mbalimbali inafaa kuwatendea haki, kulinda na kuendeleza haki na kuhakikisha usalama wa watoto.
Kauli mbiu, sote kwa pamoja lazima tusimame ili kuwalinda watoto dhidi ya aina yoyote ya dhulma za kingono na unyanyasaji.